تلتقي أعيادنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين.
تقبل الله منا ومنكم، أعادك الله عزا وتمكينا، أبهجت يا عيد أحزان ماضينا.
أعادك الله عزا وتمكينا.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Upepo wa Eid, kipindi ambacho kinaelezea vipi Muislamu anavyotakana kusherehekea sikukuu hii ya Eidul Adha, vipi tunavyotakana kufanya, na tutaelezea baadhi ya makosa ambayo yanapatikana katika masiku haya ambayo yanafanywa sana na vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo leo hii nimepata wageni kutoka Burundi na Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Abubakar Majuto kutoka Burundi, Bujumbura. Karibu sana studio ndugu yangu, najisikia kuwa uko nyumbani bana.
Asante sana Inshallah.
Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Abdul Qadir Ibrahim kutoka Kenya, Mombasa. Karibu sana studio. Natumai nyote sio mara ya kwanza kuja studio zetu hizi, na inshallah itakuwa mara mwisho bana. Pengine tuamkue ndugu zetu na takbira kidogo, kwa sababu leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Eid.
Inshallah.
Kwa hivyo tuamkue pia, tupige kidogo takbira bana, ili watu wajue kwa leo ni siku ya Eid inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, akbar.
Alhamd.
Naam, karibu sana. Wengine nipatie nafasi pia mwamkuu watazamaji wetu kabla hatujaanza na barnamiji yetu, nikianza na wewe ndugu yangu Sheikh Abubakar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nafurahisha sana kwanza kukaribisha kwenye TV Africa Swahili kwenye sikukuu kama hii. Yaani nawashukuru sana, salamu zangu pia zinawatuma kwa wazazi wangu, ikiwa Sheikh Majuto akiwa pale kwenye mji wa Mina sasa hivi kwa muda kuna mahujaji wa Burundi, ikiwepo pia ndugu yangu Muhammad akiwa kwenye kijiji cha akiwa kwenye bara la Ulaya ama bara la Marekani akiwa pale New York. Pia nawasalimu wa ndugu zangu wengine ambao wako Burundi, Bujumbura, ikiwa pale Mariam, mwingine Fatima Nuruddin wako pale. Wote nawapa salamu na nawatakia inshallah Eid njema inshallah.
Oh, shukran sana. Nadhani salamu zako zimefika na umezipokea kwa dhati zaidi. Na ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir, pengine tupate nafasi uamkue watazamaji. Najua siku nyingi hawajakuona tangu Ramadhani bana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru TV Africa kwa kunipatia nafasi hii, na mimi nafurahi sana kuja tena kujidhihirisha ama kutokeza mbele ya watazamaji wetu, na hii ni kwamba ni katika ile bidii zao za kule kutusikiza, ndio maana tunazidi kusonga mbele. Na mimi natuma salamu zangu kwa ujumla kwa Waislamu wote duniani, hasa Kenya, tena hasa min khususia Mombasa. Watu wote wa Mombasa nawasalimia sana wote, nawatakia Idi njema inshallah.
Oh, shukran sana. Nadhani mimi pia nimezipokea salamu hizo kwa sababu umeniingiza ndani hapo. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji, na wewe pia ukiwa unataka pengine kutuma salamu ama pengine ungependa kuwatakia Eid Mubarak kwa watu fulani, basi nambari zetu za simu ziko wazi na wakati wote unaweza kupiga simu kutuuliza maswali, ama pia kama ungependa kutuma salamu kwa pongezi kwa watu wote, basi nambari zetu za simu ziko wazi. Nikianza na wewe ndugu yangu Abubakar, tuko katika masiku ya Eid. Kule Eidul Fitr kwako tumepiga takbira siku moja peke yake. Tulipokuwa Eidul Fitr tulipiga ile siku ya Eid peke yake, tulipiga matakbira tukasherehekea siku ile ikaisha.
Naam. Naam.
Lakini hii watu wanaita Eidul Adha na pia wanaita Eid kubwa, katika kule nyumbani wanaita Eid kubwa.
Idi kubwa.
Sasa pengine nikuulize, watu wanasherehekea siku ngapi Eid hii?
Idi kubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kuhusu ama idi kubwa ama Eidul Adha ambayo tunaweza kusema kwa jina lingine ambayo ni ayamu tashriq, ni zile siku za mahujaji wapumzike, kama jinsi hadithi ya Mtume ilivyosema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ndio ambayo hizi siku ambayo tunaweza kusema kwa mahujaji hatuwezi kuchukulia kama Idi, gisi tunachukulia kama ni siku za wao kupumzika na mchoko wa Arafa na mchoko wa kutupa jamarati.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni siku tatu ambazo naweza nikasema, lakini sisi ambao watu hatukubahatikiwa kwenda hija, Ni laidi yetu sisi siku tatu ambao ni siku ya 11 na 12 na 13.
Ndio. Oh,
Ndio naweza nikasema ni siku tatu za kusherehekea laidi.
sasa kusherehekea. Kwa hivyo hizi siku tatu ndo ni haramu kufunga pia, pengine mtu akiwa, maana tuko na Alhamisi iko kesho kutwa.
Wallahi nikisema ni haramu hapo nitakuwa nimetoa fatwa ambayo sina ujuzi nayo kidogo.
Aha, ndio.
Naam, sina ujuzi nayo kidogo pande, lakini siku ambayo nina imani kama inaharamishwa kufunga ni ile siku ya kwanza, siku ya Eid al-Adha kabisa ambayo tunaswali ile kabisa haijuzu kufunga kwenye ile siku.
Ndio. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa kuwa Idi hii tunaisherehekea siku tatu mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja, na pia nadhani wamepata kuelewa kuwa pengine siku ambayo umesema una akidi nayo kuwa ni haramu kufunga ni siku hii ya leo ya Eid yani.
Ile siku ya kwanza kabisa ni haramu kabisa ambayo ni leo. Naam.
Naam, ndugu yangu Abdul Qadir, narudi kwako. Sisi tuko katika masiku tunasherehekea yani Waislamu wote ulimwengu mzima baada ya kukamilisha ibada ya haji tunasherehekea sote kwa ujumla.
Ndio.
Sasa pengine nikuulize, vipi tunafaa kusherehekea sisi Waislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Allahu wassalatu wassalam.
kama ulivyosema Sheikh Abubakar kwamba tuko katika hizi siku za Eid na tuko katika hizi sherehe na tunafaa ama tunapaswa kusherekea namna gani? Sheikh Abubakar, kama unavyokumbuka kwamba mimi ni ada na desturi yangu kwamba kila nikizungumza, hata nikijizungumzisha mimi mwenyewe hujiambia kwamba sisi Waislamu tuna desturi yetu, tuko na sharia kamil ambayo kwamba inatuongoza, na sharia yetu sisi inao masadiri zake kama inavyojulikana duniani kwamba law yoyote it has to get a source. Hiwezi kuwa ati ni law from nowhere tu, lazima kuwe na source fulani. Ili niweke wazi kwa uzuri kabisa ni kwamba kwa mfano zile law za kawaida majumbani nchini zetu huwa source yake kubwa ni constitution. Sasa sisi Waislamu sharia yetu yote lazima iwe ina source ambayo kwamba inatoka hizi law from that source. Na source yetu sisi ya kwanza kabisa ni Al-Quran Al-Karim, ni either iwe imetolewa kwenye Quran Karim yenyewe ama sunnati nabawiyya sallallahu alaihi wasallam, yani sunna za Mtume asharifa ziwe zimetoka hizi hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kuna sources nyingi, masadir ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna watu kusherekea siku hii ya Eid na kwa nidhamu na kwa ustaarabu, yani unasherekea na unapata thawabu, husherekei kupata madhambi.
Ndio.
Kabla sijaeleza kusherekea vipi, bali tunasema kwamba kama mnavyojua kwamba man asa Allaha yawm al-Eid kaannahu asahu yawm al-wa'id, yani ukimuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ile ya Kiyama, siku ile ambayo Allah ameahidi watu, yani pale mbele, yani katika ile presence ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wewe unafanya maasi hiyo. Sasa tutafanya vipi ili tusipate madhambi ya kwamba tumeasi? Ni kwa mfano katika kusherehekea kwetu kuna adab ya Eid yake, siku ya Eid kuna adabu zake. Kwa mfano kitu cha kwanza maulama wamepanga adabu zake ama ahkamu zake, wakasema kitu cha kwanza kwa mfano wakasema ni kwamba alghaslu au alghuslu watatayubi, kuoga na kujipamba pamba na ile ni moja katika sherehe kama manukato.
Manukato.
Umeona, yani kule kuanza kujipamba pamba vile wewe umesherehekea Eid kwanza, ambapo kwamba hili ni jambo zuri. Jambo la pili wakasema kwamba al-adhiya, kule kuchinja, hii ni moja katika sherehe, kwa sababu kila siku twachinja labda, lakini leo twachinja kwa sababu twasherehekea hii siku, ndio maana twaichinja. Alafu kule kuchinja pia ni twasherehekea na huku twapata thawabu, kwa sababu Allah anasema dhalika min sha'airillah wa man yu'adhimu sha'air Allah fa inna min taqwa alqulub. Kule kufanya hichi kitendo ni katika zile signs za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu yote ambaye kwamba ataikuza sign yoyote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alama sha'air min sha'airillah ataitukuza, atakuwa yeye ana takwa. Sasa kusherehekea Eid, kule kuchinja, unakuwa wewe umepata takwa.
Kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, atakayetukuza ile sha'air za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sha'air tukisema kwa Kiswahili hatujui Kiswahili vizuri, lakini zile alamat ama zile signs, zile ishara za kwamba hii ni alama ya mfano. Kwa mfano Qur'an, kile kitabu tukufu, ile pia ni min sha'airillah. Sasa kule kuchinja utakuwa umechinja, umesherekea wewe, alafu umetukuza sha'airillah, utakuwa wewe pia umepata takwa katika hiyo. Kingine kusherekea kwake pia katika maulama walivyotaja pia katika hali ya kujipanga panga, wakasema adhihabu ila almusallaya, kwenda katika kuswali, yani sio misikitini peke yake, yani watu kwenda kukusanyika katika mahali za kuswali. Na maulama wanasema inapendeza watu wende mashian, waende kwa miguu watembee, hata kama una magari inapendeza watu waende kwa miguu kwenda kuswali, inapendeza. Na maulama wanasema pia yukrah, ukiacha hii kuswali kwa ile kwamba bila sababu yote inakuwa ni makruh. Hizo zote ni katika hali ya mtu kusherekea. Kwa mfano katika kusherekea pia kuna hata ona kuzuriana, ziara, kutembelea watu, yani utembelee familia. Hata mojawapo katika kusherekea, mfano kuwakumbuka mautana, wale watu ambao kwamba tumefiliwa, kuwakumbuka ile siku ya Eid. Yani wewe unakuta yani unakumbuka kwamba leo mimi nasherehekea, lakini kuna siku fulani mtu fulani tulimzika hapa, unakuja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi pale alipo, Allah amsamehe. Sasa kule pia wewe huwa umesherehekea, lakini kusherehekea kwako umesherehekea ibada, umemwombea mtu mwingine kwa sababu baraka ile siku. Yote hii Uislamu unatufundisha sisi namna ya kusherehekea sherehe. Watu tukifahamu sherehe, si lazima sherehe kurukaruka na kukimbia kimbia. Kuna zile fikra za kwamba za kikwetu kwamba sherehe ni lazima mtu acheke. Waweza kuwa ucheke lakini unasherehekea.
Usherekea
Na kwa mfano katika chakula pia kuna vyakula fulani utavipika siku ya Eid hasa pia ni umuhimu kile chakula kiwe si chakula ambao kwamba ni mahrumat, lakini madamu ni chakula halalan ambao kwamba sheria kinakubali. Kama makwetu kule sisi siku ya Eid vile utasikia mtu hasikii raha mpaka ale biriani.
kabisa.
Umeona?
Kwa
Na wajua ukichukulia kwamba wajua Uislamu Sheikh Abubakar ni dini moja mtamu sana yani. Ukifahamu makasidi sharia utaenjoy wallahi. Angalia ukipika biriani siku ya Eid kwa sababu ni Eid unajua pata thawabu.
ndio.
Yani umepika biriani, ile biriani ukila jana kabla ya Eid na ile ambayo utaila siku ya Eid kwa sababu ni Eid unapata thawabu. Yani umetukuza siku ya Eid na ile Eid katika sha'airillah, yani leo ni Eid wanangu, tunakula biriani. Watu wanakula biriani wanapata thawabu. Zile zote vitu vyote ambavyo kwamba sharia inaruhusu ukivifanya siku ya Eid kwa sababu ni ya Eid, wewe utapata thawabu, utakuwa umesherekea wewe mwenyewe. Yani kwa ufupi, ukiwa siku ya Eid ukatoka na familia yako, uenda kuitembeza familia, uko hapa na mke wako, umechukua watoto wako, umewapeleka mahali ambapo kwamba ni zaamati nas, ukakaa na wao. Yani pengine siku zote mbaba uko busy wewe, asubuhi umetoka urudi jioni, lakini siku ya Eid ukaifanya hasa, leo ni ya wanangu, kutoka na watoto wako umeenda hapa, unapata ujra, yani wewe unapata thawabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu washerekea Eid, waingiza tudkhilu surura fi qulubi haula, yani wafurahisha watoto wako, wamfurahisha mke wako. Kwa sababu gani? Hasa ni Eid. Ile sherehe zenu za jana ni tofauti. Kwa hivyo namna ya kusherehekea Sheikh Abubakar ziko nyingi, na inshallah kila tukiendelea tunazidi kuzungumza, lakini Uislamu umetupangia mambo mengi ambayo kwamba na tukiyafanya kwa sababu ya Eid tunapata thawabu. Ni mambo ya kawaida tuweza siku nyingine, lakini ukiyafanya hasa ndio Eid, sisi tutakuwa tunapata thawabu inshallah. Tukienda mbele sasa tutazidi kuyazungumza, mambo ni mengi inshallah.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa sana swala hili la masala vipi tunaweza kusherehekea Eid, na ukataja baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuyafanya ama tunaweza kuyafanya, na ukatutajia mambo simple sana ambayo ni rahisi kuyafanya, ambapo wewe utafurahi na utamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama pengine una mchango ama pengine ungependa kutoa pongezi, basi nambari zetu za simu ziko wazi, tunasubiri simu zenu insha Allah. Naam, nikirudi kwako ndugu yangu Abubakar, ndugu yetu ametuelezea namna ya kusherehekea.
Naam.
Sisi leo tuko hapa kwa sababu yani kutoa baadhi ya makosa ambayo yanafanywa hasatan na vijana ama na Waislamu kwa ujumla. Idi imekuwa leo, alhamdulillah, watu wameswali wamemaliza.
Waliokwenda kutembeleana wameenda kutembeleana, lakini kama walivyosema tunasherehekea siku tatu hizi mfululizo, sisi tunasherehekea, tunapiga matakbir siku tatu.
Naam.
Sasa kuna masala mengine yatatokea hapo, kwa sababu na nitamuuliza Sheikh Abdul Qadir masala ya baba. Naona baba kama mwenye nyumba, kuna mambo mengine baba anaweza kuyafanya alafu yakaleta shida baadaye.
Naam.
Sasa kwako wewe kuna masala ya watu kutoka kwenda mabichi, na sizungumzii kama alivyosema Sheikh Abdul Qadir watu kujaribu kufanya yani kwenda pamoja na familia.
Naam.
Mimi nazungumzia mwanamke na mwanamume ambao hawajaoana kabisa. Huyu mtu si maharimu wako na wewe ni maharimu wako na wewe watoka naye. Unaona? Sasa yani swali langu kwako ni kwa vijana wawili, msichana na mvulana, wanatoka na kwenda beach. Wanakwenda beach, wanakwenda kutembea. Eti wanasema ni Eid bana. Ukiuliza vile ni Eid bana, nataka tusherehekea Eid bana. Swala hili unalionaje ndugu yangu Sheikh Abubakar?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ni katika sifa zetu sisi umma wa Kiislamu, kwa kuwa katika umma ambazo za kheri sana ambazo zimetokelezea hapa mwishoni, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya, na huo ni upande wa kukatazana mabaya. Upande kwanza kusema kwenda bichi ama kwenda baharini, tunavyosema kweli kwetu Burundi, kwenda baharini. Naweza kwanza ni swala ambalo nauliza kijana mwenyewe. Kijana, ile jambo ambalo nalifanya wewe sijui unalisikiaje? Wewe msichana ambao unaenda huko na huyo mwanaume sijui unajisikiaje? Mnaenda kufanya kitu gani? Mtafaidika kitu gani? Tuache uhalal na uharamu. Sisi kibinadamu, mimi natoka na mwanamke naenda naye beach, nitafaidika nini? Naenda kufanya nini? Nitafaidika nini? Hasara ya pesa hiyo moja. Hiyo pesa ambayo ungeitumia ukamsaidia sister wako ama ukamsaidia maza wako nyumbani, au ukatatua hata shida zako kibinafsi. Unakuta kijana hajaeneza matumizi ya ndani, anaenda kutoa 100,000 200,000 kunje kwa mwanamke ambaye hana faida naye hata kidogo duniani ama au akhera. Kingine tuje kwanza kiupande mwingine, tuje upande wa uhalal na uharamu. Rabbul Izzati wal Jalal.
Najua upendi kusema haramu lakini ndio.
Rabbul Izzati wal Jalal katukataza hicho, sote tunaelewa hiyo upande.
Ndio.
Yaani upande mzito sana. Sijui naweza nikasema ni swala
Tutarudi kulijibu swali hilo baada ya mapumziko inshallah.
amna tatizo inshallah.
Na ndugu yangu Abdul Qadir, kabla tujakwenda mapumziko, pengine swala hili kwa dakika moja tunalionaje?
Inshallah.
Alafu tupatie na wasia, kwa sababu najua baada ya fasl utatukimbia, kuna mahali lazima ufike. Naam.
Swala hilo hilo
Hilo hilo tu kwa dakika moja peke yake. Uchangie tu alafu tutamrejeshea mwenyewe baada ya mapumziko.
sawa, yani kijana wa kike na wa kiume kwenda kusherekea Idi.
Peke yao.
Oh, Idi. Okay, kwa nini kabla tuzungumzie kwamba kwenda kusherekea Idi, labda tuseme si Idi, je, yaruhusiwa kwenda ule kijana wa kike na wa kiume kwenda wao huko huko bichi wakaenda Idi wachana nayo kawaida, siku za kawaida pia, madamu hauruhusiwi siku za kawaida pia, basi hii Idi itakuwa sasa umeongeza, kwa sababu itakuwa kwanza umekhalifu ile amri ya Mungu kwamba huruhusiwi siku za kawaida, alafu umeongeza nyingine kwamba ni siku ya Idi sasa. Na kwa sababu tumetangulia kusema kwamba ukimwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kana kwamba umemwasi pale mbele yake mwenyewe ya kuangalia hivi. Kwa ufupi, yani hili jambo ni jambo zito sana, kwa sababu society zetu, mujtama tunaotoka sisi, tumezoea hizi vitu, zimechukuliwa kwamba ni ada, tumezoea kwamba ni kama ni part of us, lakini ukweli wa mambo yani hii ni kinyume cha sharia na Uislamu haujafundisha hii na unakataza. Huwezi toka na mwanamke, wacha kwenda bichi, hata mkaenda kokote, huwezi toka na mwanamke ambao kwamba mwanamke ule wewe unaweza kumwoa, huwezi toka naye ukaenda naye bichi atuwasherekea naye Idi.
Okay. Okay.
Hiyo hairuhusiwi katika Uislamu. Na la muhimu, Sheikh Abubakar, sisi kuomba Mungu sana na sisi kuelezana sana, kwa sababu hili jambo limekuwa ni janga kwetu sisi vijana wa Kiislamu ambao kwamba tutoka miji hii, huwa imekuwa ni janga kubwa sana, kwa sababu hatutoki mbinguni, tutoka huko huko mitaani kwetu sisi. Yani imekuwa ni ada tu, mtu watu ambao kwamba tunaonana tu kila siku, imekuwa ni ada, lakini katika Uislamu hii kitu hakuna inshallah.
Okay.
Uislamu imekataza.
Sasa shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu insha Allah. Sheikh Abdul Qadir, karibu sana studio.
Shukran sana.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.